Karibu sana, karibu sana. Naomba tumpige makofi mengi tafadhali. Karibu.
Asanteni sana. Ndugu zangu community ya Pi Network Tanzania. Kwa majina naitwa Doto Matondo, ni pioneer na ni community leader ya Pi Network kanda ya Ziwa. Naweza kusema ni mwanzilishi wa harakati zote za mikusanyiko na elimu, barter trade na hata kukomaza ecosystem ya Pi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi yenu ambayo mmenipa, maana mimi kufika hapa Dar es Salaam nimefika kwa nguvu yenu. Tafadhali naomba mjipigie makofi wenyewe. Nataka kusema nini jamani, zawadi mlionipa ni zawadi moja kubwa sana. Mmenipa zawadi ya kunisaminisha. Kwa hiyo kwa thamani hiyo hiyo basi na mimi naomba nionyeshe kitu cha thamani ambacho Mungu amenijalia. Namshukuru Mungu kwa hapa nilipo leo. Asanteni sana. Leo nitafundisha umuhimu wa barter trade. Kwa nini tunafanya barter trade? Inawezekana watu wengi hatujui, na viongozi wamefundisha. Uzuri brother yangu hapa amefundisha vizuri sana, luti 20 20 alafu 25. Kwa nini tunafanya barter trade? Brother yangu amesema wengi tupende sana kuzunguka mara kwa mara katika white paper. Wangapi mnasoma white paper? White paper, karatasi nyeupe ya mradi wa Pi, yani dhumuni ya kutengenezwa Pi coin. Wangapi mnasoma jamani? Jamani, hata zile video ambazo tumeziandaa nikishirikiana na Kuzei, jamani hatusomi? Nilitamani humu wote mseme mnasoma. Kuna white paper tumeizungumzia jinsi ilivyo na kuitafasiri. Iko pale YouTube @DM Online TV, kasome. Yani kama wewe ni mvivu wa kuifuatilia, kaisikilize. Tumekufanyia hiyo kazi. Tulitamani ujue. Sasa white paper imetupa jukumu la kusaminisha Pi sisi wenyewe. Yaani naweza nikasema, wangapi mnaamini katika siasa kuna lolote linaweza likatokea? Jamani, wangapi mnaamini siasa ni maisha? Aya, Pi Network imetupa uwezo wa kufanya kampeni sisi wenyewe, kuelimishana sisi wenyewe. Tufanye kampeni, kampeni ya uchumi, wanaharakati wa maisha ya kila siku na vizazi. Wangapi mliwahi kulisikia hilo? Kwenye mradi wetu wa Pi mwaka 2022 mradi huu ulitakiwa kuzinduliwa. White paper ya mwaka 2019 ilikuwa inazungumza mwaka 2022 ndio ilikuwa uzinduzi wa Pi. Lakini kuna mambo ambayo sisi kama community hatukuweza kuyatambua na kuyafanyia kazi. Kitu cha kwanza, upigaji kula wa thamani ambayo tunahitaji katika Pi coin au sarafu ya Pi. Wangapi mmelisikia hilo? Kwa hiyo naweza nikasema hatukuwa tumefika pale. Jambo la pili, tunapopiga kura tunahitaji tuonyeshe kwa wafanyabiashara, kwa sababu sisi kama community, naweza kusema global community hapa Network tuko milioni labda 60 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo duniani kuna watu bilioni 1 point kadhaa, si ndio? Si ndio? Bilioni 7 point kadhaa, karibia bilioni 8. Sasa hawa watu wengine wanajuaje kwamba sisi tuna Pi yenye thamani ya bei dola 314,159? Watu wengine wanajuaje kama Mo Dewji, Bakhresa, Gachuma na wengine na wengine na serikali zetu ikiwemo Tanzania, wanajuaje sisi tuna Pi yenye thamani kama hiyo? Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kitu gani? Kitu cha kwanza kidogo sija summarize na kuweka pale kulingana na mambo, lakini vyote viko kichwani, naamini tutaenda vizuri. Kitu cha kwanza, sisi kama community ili tuweze kukomaza Pi ambayo leo tunaita Global Consensus Value, kwa maana makubaliano ya mkataba ya watumiaji wa sarafu mtandao, yani kwa maana hiyo community, si ndio? Kwa hiyo mkataba huu sasa, ili uweze kumachua, tunahitaji tupige kula. Kitu cha kwanza.
Cha pili, tunahitaji tufanye matangazo, kusimuliana. Sisi bei yetu ni hii. Ndio maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunasema kwamba hii ni bei ya makubaliano. Wangapi mmesikia hicho kitu? Na tukaenda mbali mpaka Juni 28, 2024 tukaanza kudai open mainnet. Sisi community, white paper imeturuhusu hicho kitu. Jamani, kuna mtu namwacha kwenye mawazo yangu? Tuko pamoja? Kwa hiyo tulivyodai, tulidai, tulidai, tunamshukuru Mungu tulipofika, tulifika vizuri. Tukatangaziwa condition ambazo zinaweza kutupeleka katika open mainnet mapema, na tumshukuru Mungu pia tumeshakamilisha milioni 15 KYC wameshakamilika. Tunarudi katika condition ya pili ambayo kwa timu walisema milioni 10 migration tayari na zenyewe zinaelekea kukamilisha, ila kuna sababu hazijakamilika. Jamani, mnaniangusha community. Jamani, huko nyuma, huko nyuma, au nianze kuleta mic? Huko nyuma huko, naomba utulivu, twende vizuri, na naamini tukifanya hivi tutatoka hapa wote tumeiva na tutajua majukumu yetu na namna gani open mainnet itaenda kutokea kwa haraka zaidi kulingana na muda ulivyokadiriwa. Hello? Pi money? Wow. Kwa mantiki hiyo sasa, sisi kama community majukumu yetu ya msingi ni kuweza kufanya barter trade. Barter trade inasaidia, haya ni maonyesho ya kibiashara. Biashara yoyote duniani au uchumi wote unapojengwa kwenye nchi au taasisi, lazima yafanyike makongamano ya maonyesho. Nimeshuhudia makongamano ya maonyesho ikiwemo labda wanyama kwa maana vivutio, kilimo kwa maana mazao. Wangapi mmeshuhudia hicho kitu? Wow. Kwa hiyo hiki kitu ni kitu kikubwa sana, tusikichukulie poa. Leo tuko watu 600 hapa, lakini kuna watu wamebahatika kuleta bidhaa. Jamani, sisi wengine mbona hatujaleta? Tulitamani kila mmoja angekuja hata na kibiriti kimoja cha shilingi 100. Ni kweli tumekosa shilingi 100 au hatujui umuhimu? Hatujui umuhimu. Sasa mimi leo nataka niwaeleze umuhimu sasa. Hii Pi GCV tukisimamiwa na Global Consensus Value, Madam Doris Ini akiteua mabalozi wake wote sehemu mbalimbali. Kuna baadhi ya mabalozi wamefanya vizuri sana katika nchi zao, wanawafanya biashara wengi. Ukienda pale China, kuna masoko mwaka 2022 yameuza Pi 2022 pale China. Kuna masoko mpaka leo yanaendelea kufanya biashara pale Indonesia, Russia. Ukiingia mimi kila siku naona. Nataka niwaambie mfumo huu wa cryptocurrency kwa nini ulianzishwa? Hata Bitcoin watu hawana historia nayo vizuri. Kuna mambo mnatakiwa kujua, kwa nini ilikwama? Kwa nini leo imekuja Pi? Kwa nini yenyewe isingeenda kwenye zumuni? Wangapi mliwahi kujiuliza hayo maswali? Mwaka 2008 ilitokea anguko la uchumi, economic crisis. Wangapi mlisikia hicho kitu? 2008. Baada ya lile anguko, Satoshi Nakamoto akatokea katika peji zake za Instagram. No, ilikuwa ni Instagram pamoja na Facebook. Akaandika electronic cash money peer to peer system. Wangapi hicho kitu mlikiona? Ambayo alikuwa anatambulisha mfumo mpya wa biashara na malipo duniani, kwamba mtu yoyote anaweza akafanya biashara, anaweza akalipa, si ndio, kupitia mfumo huu, na hii sarafu hiyo ikaenda kujiongoza kutoka kwenye mamlaka kwenda kujisimamia yenyewe, lakini lengo halikutimia. Kwa nini mnajua halikutimia lile lengo? Bitcoin baada ya kuanzishwa 2008 pale walimaini, 2009 Bitcoin hiyo ikazinduliwa, ilikuwa na watumiaji wachache au wachimbaji wachache. Kwa baada ya kuzinduliwa Bitcoin, ilizinduliwa na bei ndogo sana. Community yake ilikuwa haijafanya know your customer au mtambue mteja wako, au kwa lugha nyepesi tunaita KYC, si ndio jamani? Lakini community kama community hawakuwa wameshirikishwa katika ujenzi wa nini? Wa mradi. Kama leo Pi inavyokupa thamani wewe ndugu yangu, hem jipigie makofi. Wewe ni mtu wa thamani sana kwenye Pi. Wewe ni mtu wa thamani mno. Kwa hiyo baada ya pale Bitcoin ilivyoingia sokoni, Imefanya vizuri sana kwa kipindi chake, lakini imekuja kutumika katika masoko ya black market ambapo haikukusudiwa kutumika na kushindwa kwenda kwenye lengo halisi la matumizi na maisha kila siku ya mwanadamu. Hivyo ndio Bitcoin ilifeli kwenda kwenye leki ya kutambulika kwa jamii na kutumiwa kwa njia ya biashara, kwa njia ya manunuzi au kununua. Kuna huduma kama matibabu, usafiri, kuna huduma za chakula kwenye mahoteli. Kote huko ilishindwa kwenda moja kwa moja, na serikali nyingi zilipinga kwa sababu hazikuwa na mfumo ya kuwatambua watu wanaomiliki Bitcoin. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilifelisha Bitcoin, wengi mnatakiwa mjue. Jambo la pili ambalo Bitcoin ilishindwa, jambo la pili, kutokuwa na mifumo ya mikataba. Mifumo ya nini? Ya mikataba. Tunatambua kitu chochote kinapokuja au serikali zetu zote au taasisi husika, lazima kuna mfumo wa nini? Wa mkataba ambao unahusisha watu wengi kushiriki katika eneo husika, si ndio? Lakini Pi imekuja na huo ubunifu, tumeingia katika huo mfumo na Bitcoin ilishindwa. Sarafu ya pili ambayo ilikuja na mfumo wa mkataba, nataka niwaeleze, lakini nayo pia ikafeli. Wangapi mnaijua Ethereum? Ethereum. Wow, ni watu wengi sana. Nashukuru Mungu. Ethereum baada ya kuanzishwa ikaja na mfumo wake wa smart contract. Yaani ukiwa na Ethereum kipindi inaanzishwa hadi mpaka leo unaweza kuingia kwenye blockchain ya Ethereum ukauziana, labda mimi na Abdalla au mimi na Bogasti tukauziana na tukaandika pale makubaliano yetu, na ile blockchain ya Ethereum inatusaidia kusambaza kwenye kompyuta nyingi na kuhifadhi ile taarifa. Hakuna mtu atakayeingia kuibadilisha ile taarifa, itabaki kuwa vile vile, isipokuwa mimi ambaye Abogasti na Abdoto na Abogasti tutakuwa tunaingia pale, watoto wetu wanaiona na nini na nini, lakini hata wewe ukipata access, kwa maana ile password, una uwezo wa kuingia kuiona. Huo ndo mfumo ambao wa blockchain unajitahidi sana kusambaza taarifa kwa ulinzi maalum. Leo tumefundishwa nodi. Nodi kazi yake kubwa ni kuongeza ulinzi kwenye nini? Kwenye mfumo. Tunapo mine kila siku hivi tuna mine pap pap, tunaendelea kuongeza ulinzi kwa activate mfumo uendelee kuwa hai. Ni kwa sababu unahitaji watumiaji wengi sana, kati ya watu bilioni 8 karibia wote waweze kupata huo mfumo na wasaidie kuwa walinzi wa system ya nini? Ya Pi. Hiyo ndo kazi kubwa. Kwa hiyo hizi zawadi ambazo tunakuja tunapata, labda mtu amepata Pi 20, Pi 30, hizo ni zawadi tu tena ndogo mno. Usije ukashangaa mbona Pi nyingi, ni ndogo mno zile. Kwa hiyo hilo ni lengo ambalo Bitcoin ilishindwa na Ethereum ilishindwa, kwa sababu Ethereum ilipokuja na ule mfumo tukafanya, wakafanya, lakini mwisho wa siku hawatambuani. Kwa ile ni sarafu ya asili, unaweza ukaichukua ukaituma, lakini hakuna udhibiti maalum wa money random. Kwa hiyo unaweza ukaitumia katika matumizi yako yoyote, kwa sababu ni sarafu ya asili, haimtambui mtu ambaye anaimiliki. Tunaelewana? Kwa Pi ilivyokuja, imekuja na vitu vitatu. Imekuja na smart contracts, imekuja na mtambue mteja wako, know your customer, lakini bado imekuja na community. Community ndio sisi wenyewe, si ndio? Tumepewa hayo mamlaka kama hivyo barter trade, kukomaza ekolojia, tumepewa mifumo ya kujenga hackathon winner, tumepewa mifumo ya magulio ya kwetu sisi kama nchi, ambapo leo tunaita ni hizi commerce, si ndio? Jenga wangapi? Lakini jambo la msingi tunapoenda katika barter trade au kwenye maeneo yetu tunaporudi, tunapofanya barter trade tunasaidia pia hata sisi wenyewe kuendelea kudumu katika bei yetu. Kitu cha kwanza, tusije tukaporomoka. Juzi kati niliona Madam Doris ameandika kwenye caption yake moja, ameelezea vizuri sana kwamba masoko meusi yameanza kurudi kwa kasi kununua Pi. Ni kwa sababu gani? Kuna mdololo wa pioneer wameanza kulala. Lakini haya mambo yote yaliisha. Kwani tusiingie katika mambo ya msingi tukauziana sisi, hata kama ni shilingi 100, calculate tu pale, nitumie akupe kiberiti na we akupe sabuni. Ni mambo ya msingi kuendana na GCV inavyotueleza, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi naamini sana tukisimama hivyo vizuri, Tunaweza kufanya mambo makubwa kwenye Pi na Pi ikazinduliwa haraka bila kuchelewa hata kidogo. Mimi namshukuru Mungu, Pioneer nchini Tanzania tumekuwa wasikivu, lakini nina taarifa na ujumbe wenu kutoka kwa East Africa Ambassador GCV ambaye amepata bahati kupata hiyo nafasi, ni Mtanzania mwenzetu na yuko kanda ya Ziwa. Ndugu zangu, hii ni bahati. Hebu naomba kwanza tujipongeze kwa Mwenyezi Mungu. Viongozi wengi wakubwa wa GCV wako nje za nchi huko, lakini sisi kama community ya Tanzania tumeletewa zawadi ya mtu ambaye atatusaidia hata masoko kuyakaribisha, kutuletea nyumbani kwetu. Tunashindwa nini sasa? Tufanye barter trade, tufundishane, tukamilishe kama mambo yaliyosemwa na viongozi, siwezi kuyarudia. Kama amesema swala la checklist, checklist ndio mstakabali wa akaunti yako, iwe phone number, iwe nini, si wallet iko pale, wewe tembelea tu ile pale, kila kitu utamaliza. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi. Kwa hiyo huyu mama anaitwa Irene. Ana mjumbe wake yuko hapa, nimemsahau. Tafadhali mjumbe wa Global Ambassador, no, East Africa Global Ambassador, kama upo naomba usimame. Mjumbe. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu ndo mjumbe wake. Lakini ana mambo mazito ndugu zangu. Ana mambo mazito. Ndo maana nimesema hii ni zawadi. Muda tu umeenda ningempa mic. Hii ni nini? Ni zawadi. Huyu atatupeleka mpaka bungeni siku so nyingi. Asanteni sana. Pigieni makofi. Kwa hiyo leo tulitarajia hapa kama sio mambo mengi tungekuwa na mgeni rasmi kutoka bungeni ambaye alikuwa analetwa na huyu. Mambo tu mengi yameingiliana. Naomba tena turudie jamani, makofi kwake. Kiongozi, tunakushukuru sana. Kwa hiyo naomba kumalizia kwa kipengele cha wafanyabiashara. Kipengele cha wafanyabiashara. Kuna madam hapa. Nimpe mic.
Asante, naomba tumpe mic kwa dakika 2 atueleze ujumbe huo. Tafadhali karibu hapa. Karibu kiongozi kwa haraka sana. Karibu.
Asante sana, habari za jioni. Kwa majina naitwa Yuda Chikawe, ni GCV ambassador wa kanda ya kati, niko Dodoma pale. Nimeagizwa na GCV ambassador wa East Africa Madam Eileen nifikishe salamu za upendo kwenu. Soon ataanza kutoa matangazo na kupanga program chati yake ya uongozi wa East Africa na Pi Tanzania, GCV Pi Tanzania. Watu wengi, pioneers wengi tunavyoongea GCV tunaelewa maana yake nini, lakini wengine hawaelewi. Basi tutaanza kutoa masomo kuhusiana tofauti iliyopo kati ya price na GCV. Watu wengi wanachanganya sana hivyo vitu. Kwa hiyo soon tutaanza kutoa madarasa kupitia GCV Ambassador wa East Africa ambaye kwa niaba yake aliniomba nihudhurie, nimeingia leo kutoka Dodoma. Kwa hiyo nashukuru sana kujitambulisha na mkutano mwema.
Asante, makofi mengi kwake. Tunarudi tena kwa Mwalimu Doto hapa kwa dakika 6 zilizobaki. Karibu sana.
Asante sana, asante sana MC, nakushukuru. Naomba nisipoteze muda sana. Ndugu zangu, hayo ndo mambo ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Thamani yetu tunayo sisi wenyewe ya Pi. Tuna thamani ya kuilinda, kuipigania. Jamani, wangapi mnaamini kwamba mnaga pesa ya bure? Kuna watu wanadhani Pi labda tumepata ndo tunapata bure. Hapana. Wangapi mnaamini kwamba hamna pesa ya bure? Kama wanavyotuambia hivyo hivyo mitaani. Na sisi tuendeleeni kuamini tukiwa na condition zifuatazo. Si ndio? Pi ili iweze kumachua tunahitaji tuipiganie bei yake. Tuwafundishe wafanyabiashara au sisi wenyewe tusimame kama wafanyabiashara tulio na biashara, tukubali kuuza. Juzi tumeshiriki katika Pi Fest. Wangapi mmeshiriki? Mimi nimeshiriki jamani. Kwa hiyo ile Pi Fest kwa timu walileta kwa makusudi kusudi moja, si ndio? Walileta kwa kusudi moja. Walitaka kujua Wangapi wako tayari kuuza kwa Pi ambao ni pioneer? Maana huu mfumo ulikuwa haumfuati mfanyabiashara ambaye haijui Pi mpaka ujue Pi ndio ukajisajili pale na username yako. Wafanyabiashara wangapi wanaochimba Pi leo wako tayari kufanya huduma kwa Pi, si ndio? Wengi walijitokeza, waliandika, wengine waliweka inactive, wengine waliweka active, wengine waliweka testnet, si ndio? Lengo ni nini? Waliweka vile vipengele kwa timu. Walitaka kuna watu wengine wako kwenye mradi hawaamini kwamba hii ndio ishakuwa fedha au kuna maigizo igizo, si ndio? Ndio maana wakakuwekea weka, baadaye utafanya, si ndio? Lakini kuna mtu mwingine kwamba hivi kweli Pi hii kweli itasimama siku moja, mimi hebu ngoja niweke testnet, si ndio? Alafu kuna mwingine wakaweka hivi kweli hii Pi itakuja kudondoka kweli? Hapana, mimi hii nauza leo leo. Pi nikute naendelea kuuza. Hao ndo watu ambao ni mashujaa wa Pi. Hao ndo watu ambao ni mashujaa wa Pi kwa sababu moja, ndo wanaotuwezesha sisi kuonekana tuko hai kila siku kwenye mradi. Kwa hiyo hata sisi pia tujifunze kwenye mambo haya. Lakini kama nilivyosema, mimi naitwa Mr. Doto, namba yangu ya simu kwa shida yoyote ile, nasaidia sana watu. Ndugu zangu, usichoke kwa shida yoyote, hata swali tu nifate pale WhatsApp, niachie swali lako, nikichelewa kukujibu usichukie, ila nitakujibu siku moja. Na huwa sichukui muda eti siku 5 siku 2, no, hapana, ni muda mfupi tu, nakuwa niko busy kidogo, lakini baadaye nakupa jibu ambalo unalihitaji. Mimi ndio Mr. Doto Matondo. Hilo ni jambo ambalo naomba niwatajie namba ya simu. Hii namba imetumika sana na Wakongo. Narudia, hapa Tanzania itumieni vizuri sana. Wakongo wanaitafuta sana hii namba kwa matatizo yao. Burundi wanaitafuta pia kwa matatizo yao. Na wewe itafute kama una shida yoyote. Nitakusaidia bila kuchukua taarifa zako, kwa sababu mimi nitakufundisha fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na mwisho wa siku na wewe utaenda kumsaidia mtu mwingine. Hayo ndo maisha sasa. Namba ya simu 07 46 41 73 95. Narudia tena 07 46 41 73 95. Asante sana, hiyo ni namba yangu. Naomba kumtambulisha mfanyabiashara ambaye amenipa niweze kuelezea. Lakini pia kuna channel ya YouTube kwa wale ambao wanahitaji mafunzo, wale ambao wanahitaji kuendelea na mafunzo, kuna Official Kuzei ile pale Official Kuzei ile YouTube pale, tunasaidizana kutengeneza content na Mr. Kuzei. Lengo ni kila Mtanzania aweze kupata maarifa na wale ambao hawaamini mradi waweze kujifunza mambo mengi. Lakini pia ukija mimi unaweza ukanitafuta @DM Online TV, @DM Online TV. Sikiliza pale, ukiona kuna swali kupitia ile video andika kwenye comment, utapata jibu mapema sana. Ni site ambazo tunazisimamia na tunazifuatilia vizuri kwa ushirikiano wa Blaza Juma, Mr. Augusti, Madam Lahima, Madam Antiabdara, na tunashirikiana kutatua machangamoto. Haya ni majukwaa ya elimu ambayo tumeanzisha kuwasaidia Watanzania wasiopata uelewa kwenye Pi haraka. Basi naomba kushukuru kwa hilo, naomba kumtambulisha huyu mfanyabiashara. Anaitwa Miss Mary Simba. Mrs. Mary Simba, naomba usimame. Naomba usimame tu popote ulipo wakuone. Yule pale. Yule pale. Huyu anaenda kufanya jukumu ambalo mimi nimelizungumza hapa. Anaenda kukomaza ekolojia. Aje mbele, mama, lakini aliniambia kidogo ana shida kusimama, kwa hiyo nitataja namba mtakuwa mnawasiliana naye. Mama, naomba usimame tena wakuone. Simama tu hapo hapo. Mmemuona yule pale? Mmemuona? Hamjamuona? Naomba tusimchoze mama yangu, naomba tusimchoze.
Ameonekana, ameonekana. Cameraman, naomba usogeze kamera kwake. Naomba usogeze kamera kwake. Na imani tutamuona. Mshamuona? Haya, hiyo imependeza. Kwa hiyo huyu anauza vitu vifuatavyo. Ana mashine za kukandia unga wa kutengeneza keki. Sawa? Lakini pia ana jiko leki 3. Wangapi mnayafahamu haya majiko? Yanafanya vizuri, afanye vizuri. Kwa hiyo anavyo hivyo vitu anauza. Lakini pia na vifaa vingine ambavyo vinatumika kutengeneza keki, kukamilisha sasa keki iende kafanyaje? Kwa hiyo nimeandika kwa ufupi ili sasa tusifanyaje? Tusichanganye. Lakini pia ana mashine ya kukatia hiyo nini? Mikate. Ndugu zangu community, wangapi tunakula mikate? Mimi nakula sana. Wangapi mnakula? Ile mikate wage imekatwa imepinda pinda. Kwa hiyo lazima kiwepo kifaa ambacho kinakata imenyooka. Kwa hiyo mama yangu mimi nampongeza kwa sababu ameenda kutimiza jukumu la pioneer. Hili jukumu ni la kwetu sote, sio la mtu mmoja jamani. Ni la kwetu sote. Tuamke. Hizi fedha ambazo leo tunaona kwamba utapoteza fedha, hiyo ni fedha ambayo kuna muda itapitwa na wakati, kuna muda itakosa thamani. Fedha mpya ambayo inaenda kutunza ulimwengu na kuinua maisha ya watu wengi ni hii Pi. Wekeza sehemu kidogo kwa ajili ya kusapoti mfumo uweze kumachua mapema. Asanteni sana kwa hiyo nafasi. Lakini pia naomba kumalizia kwa namba zake za simu. Namba za simu za mfanyabiashara huyu namba za simu 07 56 08 26 08. Tuko pamoja? Namba, ndugu zangu Pioneer, muda umeenda. Kwa sababu mna namba za simu ni vizuri tu kumtumia hata ka message na nini, lakini ataelekeza. Lakini hii biashara inafanyika 50% kwa 50, 50 Pi, 50 fiat. Si ndio? Tukamuunge mkono mama yangu. Basi mimi naomba
Yes.
jina naitwa Meli Simba.
Asante, tumpigie mwalimu makofi mengi tafadhali, makofi mengi kwake.